Ametupa fursa ya kukutana katika ukumbi huu siku ya leo. Tunamshukuru kwa uhai, tunamshukuru kwa ulinzi. Katika utaratibu wa kiitifaki wa msafara wangu, viongozi wetu waandamizi wa chama wa ngazi mbalimbali akiwemo mabaraza huzungumza mapema, kisha mimi huhitimisha kwa hotuba yangu ya kufunga. Lakini leo tumebadilisha utaratibu huo kwa sababu moja mahususi, kwamba usiku wa kuamkia leo kiongozi wetu mwandamizi, mojawapo wa washauri na waasisi wa mageuzi katika taifa letu, aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, mshauri wangu na mshauri mkuu wa chama wa masuala ya kisiasa, mshauri mkuu wa taifa kwenye masuala ya usuluhishi wa migogoro ya kimataifa, Profesa Mwesiga Baregu ametutoka. Katika mazingira ya kawaida nilipashwa nikatize ziara yangu nirejee Dar es Salaam ili kuendelea kushiriki na familia kuweka taratibu zote za kumlaza. Lakini baada ya mashauriano na kwa kutambua kazi kubwa ya maandalizi iliyofanyika katika mkoa wa Mbeya na kanda nzima ya Nyasa, tumekubaliana tuendelee na kazi kwa siku mbili ya leo na kesho, kisha tuone ratiba baada ya mashauriano na familia inasema nini, tuweze kisha kutafakari kama tuendelee na ziara katika kanda ya kusini ama turejee Dar es Salaam kwenye mazishi moja kwa moja. Ndugu zangu wa Mbeya, mauti itatukuta wote bila kujali nafasi zetu. Lakini vile vile nasimama Mbeya leo tangu tumepotelewa na kiongozi wetu mwingine wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Boyd. Wote mnamfahamu Boyd, amekuwa ni sura ya chama katika mkoa wa Mbeya. Amepigana na sisi kwa muda mrefu. Jana nikawa namwambia, juzi namwambia Sugu, kuna kitu nakiona hakiko sawa Mbeya. Akaambia mwenyekiti, ni Boyd hujamuona. Nikamwambia ni kweli sijamuona Boyd. Sasa kwa hawa viongozi wetu wawili na wengine wetu wengi ambao wametangulia mbele ya haki, pengine hatujatambua kwa kinagaubaga, ningeomba mkutano huu mahususi kabisa tusimame kwa dakika moja kama ishara ya kuwaombea na kuwakumbuka. Na ninaomba nieleze jambo moja mahususi, kwa sababu inaonekana watu wengi wakizungumza 1 minute of silence, yani kusimama kwa dakika moja, wanasimama sekunde 10, wanasema amen, wanakaa. Tafsiri ya kusimama kwa dakika moja inapashwa kuwa dakika moja kweli. Na katika dakika moja hizo, ishu sio kusimama. Ishu ni kila mmoja wetu kwa imani yake atumie fursa hiyo kufanya mambo mawili makubwa. Kwanza, kumwombea au kuwaombea hao waliotangulia kabla yetu, na pili, kila mmoja katika imani yake ajiombee yeye mwenyewe imani na amani katika moyo wake na uhai wake kama ambavyo Mungu amemkirimu. Kwa hiyo mtajikuta mmesimama leo kwa muda ambao hamkuuzoea, kwa sababu dakika moja sio muda kidogo, ni muda wa kutosha. Nitategemea tusimame kwa dakika nzima na sio kwa anything less. Kwa hiyo naomba sasa tuanze.
Amina.